Jua. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine, lakini jambo lingine ni kutoheshimu wazazi katika imani au katika huduma. Wagalatia 6 mstari ule wa 6, sasa mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Nimegundua na ndivyo ambavyo ilivyo, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaondoka from, yani akatokea tu, yani ghafla tu amezuka. Amezuka tu kama tunavyoona Elia Mtishbi, ghafla tu unaona kama Elia anatokeza kwenye kitabu cha Wafalme, unaona Elia ametokeza. Lakini utaratibu wa Mungu anaandaa watu kupitia watu wengine. Ukiangalia Elia, yeye alitokea tu, lakini alimwandaa Elisha. Tumwangalia Musa, alimwandaa Yoshua. Tunaangalia Paulo alimwandaa Timotheo. Kwa hiyo sasa huwezi kutokea tu jinsi. Kwa hiyo yule ambaye amekulelea ni vizuri. Kama mimi nimelelewa na askofu wangu, Askofu Eric Mkwenda, tangu nikiwa form 1, amenilea, amenifundisha kanisani, kanipeleka chuo cha Biblia. Kwa hiyo kila mara nikienda na mambo mengi sana nimejifunza kupitia kwake, katika yale makosa aliyoyafanya na katika yale aliyoyapatia. Kwa hiyo sasa ni muhimu, wengi wana huduma yenu kwa sababu hawaheshimu. Labda nikwambie, mtoto hata ukiwa ni rais bado ni mtoto kwa mama yako. Unaweza ukawa ni mtoto katika huduma, yule aliyokufundisha wewe ukawa na kanisa labda la watu 10,000, labda baba yako ambaye amekulelea ana watu 500, bado unatakiwa umheshimu. Lakini sasa umshirikishe katika mema yote ni pamoja pale ambapo unapofanikiwa kuweza kukumbuka, kumtumia hata hela ya vocha, kutaja mahali kwamba huyu ni baba yangu, huyu ndo aliyenilea. Kwa hiyo wengi kutokana na kutokuheshimu wazazi wao wa kiroho, wanakuta huduma inaweza kushuka chini. Lakini hii ni pamoja pia na kuheshimu wazazi wale waliotuzaa. Lakini la.